Kipindi kilichopita nilizungumzia habari ya nguvu ya maneno ambayo tunayatamka kutoka katika vinywa vyetu, hasa katika mahusiano yetu. Leo natamani tu nikupeleke tena katika vitu vya thamani vya hekima ya kale kwenye kitabu cha Mfalme Suleiman ambacho kinaitwa Mithali, na mimi nitakusafirisha mpaka katika kile kitabu cha Mithali 18 na ile fungu la 13. Yako maneno pale yanasema kwamba yeye ajibuye kabla ya kusikia ni mpumbavu na ni aibu kwake. Kwa nini? Ipo nguvu kubwa ya kusikiliza ambayo ina uwezo wa kutengeneza mahusiano yetu yakawa mazuri isivyo kawaida. Kabla hujazungumza chochote, jifunze kusikiliza kwanza. Uelewe hoja ya msingi ambayo inategemewa kutolewa hapo, uelewe shida ni nini, na ndipo wewe uweze kufungua kinywa chako. Ni nini ambacho natamani nishare na nyinyi katika siku ya leo? Kwa hiyo kumbe sisi kama binadamu katika mahusiano yetu lazima tujifunze kuwasikiliza wale tunaohusiana pamoja nao. Kama wewe ni mme unaishi na mke wako, lazima ujifunze kumsikiliza mke wako. Kama wewe ni mke unaishi na mme wako, lazima ujifunze kumsikiliza mwenzi wako. Kama wewe ni mzazi unaishi na watoto wako, lazima ujifunze kuwasikiliza watoto wako kabla hujafanya maamuzi. Usiposikiliza, kuna uwezekano mkubwa wa kufanya makosa katika kufanya maamuzi yako. Wako watu wana maofisi yao. Ninawasihi, kabla hujafanya maamuzi yoyote, kabla hujamjibu mtu, kabla hujafanya chochote kile katika huduma yako ya utendaji kazi katika ofisi yako, jifunze kusikiliza kwanza. Baada ya kusikiliza ndipo ufanye maamuzi unayotegemea kuyafanya. Watu ambao tunahusiana, ikiwa ni watu ambao mnahusiana katika mahusiano yenu ya kila siku, katika mazingira yenu ya kazi, katika jamii, viongozi ambao mmepata nafasi ya kuwa mnasikiliza, mmepewa nafasi ya kuweza kupata nafasi ya kuwasikiliza watu wengi, jifunzeni kuwapa watu nafasi ya kuwasikiliza, kwa sababu katika kusikiliza ndipo utagundua shida iko wapi. Hivyo basi, kama tunataka kuwa na jamii bora, tunataka kuwa na mahusiano bora zaidi, sisi ambao tuna uwezo wa kuzungumza maneno mazuri, basi lazima tujifunze pia kusikiliza wale ambao wanazungumza pamoja nasi. Na kwa kufanya hivyo, furaha yetu itakuwa timilifu, na hivyo tutakuwa ni watu wenye furaha na watu ambao tunaweza tukatimiza malengo yetu katika maisha yetu. Kimsingi, ninapozungumza vitu hivi vya habari ya mahusiano, ninataka tuwe na afya ya akili, kwa sababu unapokuwa na afya ya akili inakupa nafasi ya kuweza kufikia malengo yako. Inakupa nafasi ya kuweza kufikia malengo yako katika familia yako, lakini inakupa nafasi ya kufikia malengo yako katika mazingira yako ya kazi. Lakini zaidi inakupa nafasi ya kuweza kufanya kazi yako kwa ufanisi zaidi. Kwa tujifunze kuwa wasikilizaji zaidi kabla hatujafungua vinywa vyetu kwa ajili ya kunena chochote katika jamii inayotuzunguka.